TV1 Nisikiavo ni idhaa ya Kiswahili.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستعديه. الحمد لله الذي قسم بين الناس أخلاقهم وأرزاقهم وعقولهم وجعل بعضهم فوق بعض درجات. الحمد لله الذي جعل الناس على طبقات يحدم بعضهم بعضا ويسعى بعضهم في مصلحة بعضا، وذلك منه عز وجل لحكمته عظيمة. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Waheshimiwa Waislamu, baada ya kwisha kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzipeleka rehma na amani kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pia na ahli zake na masahaba wake na jamii ya Kiislamu, wale ambao watakaofuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tumechagua mada ya leo ambayo ina unwan mudawwala. Baada ya kusikia unwani ambayo inaitwa mudawwala, mudawwala ni mzunguko au mabadiliko ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayaumba katika ulimwengu ili binadamu na viumbe wapite katika fitra tofauti. Fitra manake nyakati au zama au muda, kwa sababu ulimwengu hauwezi kufanana kwa matokeo au kwa hali moja tu iendelee mwaka mzima au miaka miwili au miaka 10 au miaka 5. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufanya ulimwengu kuwa una mabadiliko kila wakati kwa hikma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia na mafundisho na kuwaelimisha binadamu kwa yale matokeo, huenda wakapata ibra na maelekezo. Vile vile katika mabadiliko ya ulimwengu yanamjalia mu'min kukubali matokeo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukubali makadara ya Mwenyezi Mungu, pia na kupata raha au kupata tabu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla bado hatujazama kabisa katika imada, akawafanya binadamu akili zao ziwe tofauti kabisa. Wanaweza wakazaliwa mapasa au tumbo moja au baba mmoja au babu mmoja, lakini mwelekeo na mtazamo kila mtu akawa na wakwake. Na ndio maana unakutana katika ulimwengu au katika matokeo ya kifamilia, kijamii, hayakosi matatizo. Baba mmoja, tumbo moja, watu wanakwazana, watu wanashtakiana. Haya ni katika maumbile ya binadamu walivyoumbiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akili zao tofauti. Hata mzaliwe tumbo moja, baba mmoja, na riziki zenu zitakuwa tofauti, maarifa yenu yatakuwa tofauti. Vile vile hata afya zenu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazitenganisha kwa maslahi au mafundisho au hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika viumbe wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa rahmatu rabbika khairu mimma yajma'un. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na utukufu wake amewasambazia binadamu tofauti ya maisha ili waweze kumkumbuka Mwenyezi Mungu katika ufalme wake. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza katika surati Al-Qasas akasema, wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtaru ma kana lahumul khiyara subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Subhanallah wa ta'ala amma yushrikun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaumba vile anavyotaka katika uhai wake, la yusalu amma yaf'al, hawezi kuulizwa kwa yale anayefanya Allah. La. Kwa hiyo sisi binadamu kazi yetu ni kupata mafunzo katika yale ambayo aliyapanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akatuumbia ulimwengu wa usiku na mchana, matokeo yake tofauti kabisa. Mara bahari inatomboka au inalala. Kesho mnaweza mkapita bahari nzuri kabisa, lakini mida inabadilika mpaka na miili ya binadamu. Afya zetu hatuziamini, hasa katika hizi zama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta misukosuko mikubwa sana, kiasi kwamba zama hizi magonjwa yako mengi sana, vifo vya ghafla. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nini mafundisho au ibra ambayo tutaipata katika mzunguko wa maneno yote ambayo nimezungumza hapa? Kuna aya moja muhimu sana ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika surati Al-Imran, ni aya 140. Akazungumza Mwenyezi Mungu kwamba watilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas, katika masiku ambayo tunayaweka katika mbele ya binadamu maisha yao, nudawiluha, tunayabadilisha, baina nas, kwa watu tunayabadilisha kutokana na matokeo mbalimbali kwa afya zao na riziki zao, kwa sababu binadamu wangeishi tu moja kwa moja vile anavyoelewa, basi kusingekuwa sawasawa katika ulimwengu. Binadamu wasingekuwa sawasawa, lazima kuwe tofauti. Wakati fulani matajiri, tajiri anaweza kuwa ni tajiri kabisa, lakini anaomba kwa siku moja, siku moja tu anakuwa maskini. Nudawilu wa baina nnas, Allah subhanahu wa ta'ala anabadilisha uhai wa binadamu katika hali fulani ya shari au ya kheri. Na tunawaona watu wengi maskini wamepata misukosuko mingi ya maisha. Wakati fulani binadamu wanalia na binadamu wenzao. Toba, inawezekana kalia na binadamu wenzako kutokana na matokeo ambayo yametokea, lakini vile vile usisahau, endapo kuwa utekelezi amri za Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atakujaribu katika binadamu wenzao au kwa mambo mengine au kwa vitu vyake Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile maradhi na mengine. Na hasa mfano kwa watu ambao wamemiliki pesa, mathalan mwaka mzima, miaka miwili mitatu, mtu atoe zaka, Mungu atakuletea majambazi, watakuiba tena zaidi ya zaka, alafu utalia. Nudawiluha baina nnas, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hubadilisha maisha ya binadamu ili kuwapa mafunzo makubwa. Na ndiyo maana Waislamu tunatizama nchi zetu ambazo tulizokuwa nazo, Maisha yetu ambayo wazee wameishi, riziki ilikuwa alhamdulillah, vyakula vilikuwa vinatoka vijijini vinakuja mjini kuwasaidia watu. Yaani mtu anaweza akasema alhamdulillah, nimekwenda kijijini, nitakuja na ndizi, nitakuja na hivi. Lakini kwa sasa vijijini wanategemea mjini humu. Na tukipita katika mabarabara, watu wengi kutoka vijijini wako barabarani, kazi yao kuomba. Watilka al-ayamu nudawiluha baina nas. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazibadilisha nyakati za binadamu kwa sababu ya matokeo na kumwabudu vizuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam Waislamu, mpaka tawala za ulimwengu watu wanafikiri sana kwamba tawala waliokuwa nayo ni mbaya kushinda ile itakayokuja. Hii inakuwa ni nadra sana. Waislamu, ni nadra sana, maana ni kidogo sana. Asili tawala inayopita inakuwa ni bora zaidi yenye kuja, kwa sababu wao hujaivivira, hujaishi hemo ndani. Na haswa katika matawala ambayo tunaishi, laana zinakuwa nyingi sana, raia wanapiga kelele sana kutokana na hali ambayo wanaishi. Lakini mafunzo ya Kiislamu hayatupeleki katika mitizamo ya namna hiyo. Laiti kama Waislamu watakuwa wanaelewa Uislamu wao, hawawezi kulani sana utawala. Kwa hiyo mkiulani sana utawala ambao mliokuwa nao, Mwenyezi Mungu atawaletea majahili katika utawala zaidi ambao mtakaofikiria. Hamtowajali kwa sababu ya laana ambazo wana raia wanakuwa wanawashtumu raia watawala, na zile shutuma na laana inakuwa ni usumbufu sana kwa mtawala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamnyang'anya hikma, anakuwa anawafanyia vitu visivyokuwa na maana. Kwa hiyo kile ambacho ulichokuwa nacho kishike kwa hikma, huenda utakawala utakaokuja unakuwa ni mbaya zaidi kushinda huo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea anasema, wa tilka al-ayamu nudawiluha baina an-nas. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazibadilisha nyakati kwa sababu watu wapate elimu na waweze kufanya subra kwa matokeo ambayo yanayotokea. Wako watu, ndugu zangu Waislamu, anafikiria kuwa ataoa leo. Leo anaoa kwa kufikiria anakwenda kutulia, kumbe ndo yanazidi matatizo. Naam, naoa leo, kesho matatizo. Ima magonjwa au misukosuko mbalimbali au kufilisika kabisa. Mwisho utadai kuwa umerogwa au mwanamke ambaye nimeoa hayuko sawa. Lakini mabadiliko, huenda ulikuwa haujaoa na maisha yalikuwa mazuri, lakini baada ya kuoa umeingia katika matatizo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka haya ili tupate mafasirio na waliyalama alladhina amanu minkum, ili Mwenyezi Mungu awafahamu vizuri waaminifu wa kweli katika nyinyi. Kwa hiyo ndugu zangu katika umma, aya hii Waislamu imeteremka katika aya katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika vita ya Uhud. Baada ya vita ya Badri, Waislamu walishinda vita, mifano ambayo iko hai sana. Baada ya kushinda vita ambayo ilikuwa ni vita ngumu sana kwa Waislamu, wachache hawakujitayarisha, hawana silaha, hawana chakula. Vita ya Badri Waislamu wakashinda, wachache sana, ala kaulu raji. Kwa Waislamu ambao waliopigana vita kaulu raji walikuwa takriban Waislamu 317 au 319, kaulu raji. Makafiri walikuwa zaidi ya 1000 na zaidi.
na vifaa vya vita, lakini Waislamu wakashinda vita hiyo. Mwaka wa kufuata kaingia vita ya Uhud, sio mbali sana na msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vita ambayo waliokwenda masafa marefu Badri walishinda, na vita ambao wamepigana mjini wakashindwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafanya vita ya mbali wameshinda, vita ya karibu na wamejiandaa vizuri wakashindwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kateremsha hii aya ili kuwaelimisha Waislamu kwamba masiku hayafanani na muda haufanani na maisha ya binadamu hayafanani. Na laiti kwamba Uislamu ungekuwa unashinda tu katika vita vyote, basi kusingekuwa misukosuko ulimwenguni. Lazima wakati fulani waaminifu washindwe katika vita. Na hii waliya'lama Allahu alladhina amanu minkum, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafahamu vizuri wacha Mungu. Kwa hiyo haya ni matokeo, ndugu zangu Waislamu, ambayo tunayafananisha na maisha ya binadamu, na lazima tuishi hivyo, na lazima tuishi hivyo kwa sababu bila hivyo hayafiki kuwa ni maisha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaiteremsha Qur'an, kitabu kizuri chenye mafunzo mazuri, mawaidha mazuri, mwelekezo mzuri, kitabu chenye nuru. Na ukitadaburu, ukifikiria aya hii, utakutana imechukua maisha ya binadamu yote kwa jumla, ama imechukua viumbe wote ambao wanaoishi katika ulimwengu. Na tunapozungumza ulimwengu, ulimwengu ni zaidi ya dunia Waislamu. Tunapozungumzia ulimwengu, ulimwengu zaidi ya dunia. Dunia ni haka ambayo tunaona hapa. Ulimwengu ni ulimwengu na vile ambavyo tunavyoviona na vile ambavyo tuvioni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watilka al-ayamu nudawiluha baina an-nas, tunayafanya masiku na uhai kwa binadamu kuzigeuza zama zao na afya zao na maisha yao, ili Mwenyezi Mungu awafahamu vizuri wacha Mungu na wasiokuwa wacha Mungu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie haki na kuweza kuiona, na atujalie kuiona batili na kuweza kuepuka. Tumwombe Mwenyezi Mungu msamaha kwa sababu yeye msamehevu na rehema. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, inna likulli shay'in sharran wa likulli sharran fatra faman kana fitratuhu min as-sunna faqad aflaha wa anjah wa man kanat fitratuhu min al-bid'ah faqad khasara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfungulia Mtume alayhi salatu wasalam miongoni mwa mafunzo makubwa tukiambatanisha na hii aya ambayo tumetoa katika hotuba yetu ya kwanza. Mtume alayhi salatu wasalam anasema amejalia kila jambo kuna shari, kuna misukosuko, kuna hali fulani ambayo inatokea. Hata katika ibada kuna matatizo, hata katika ibada, lakini maslahi ya ibada yanakuwa ni makubwa zaidi ya mafsad. Manake khairi ya ibada inakuwa ni kubwa kuliko ni shari. Tunapozungumzia shari, misukosuko, Waislamu, tunapozungumzia shari maana yake misukosuko. Tuchukue mithali Swala ya alfajiri ngumu sana. Ugumu wake ni kuna baridi kali, kuna baridi kali Waislamu. Naam. Kwa hiyo ukiamka ukanawa maji ya baridi na we hauwezi kuchukua baridi, unafanyaje? Unaita shari. Kwa hiyo katika mambo mengi hayawezi kuwa yakakosa shari ndani. Lakini khairi inakuwa ni zaidi ya shari. Hata katika somo ya mwezi wa Ramadhani tumeambiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mtu amevamiwa na njaa, somo imemkaza sana, utafanyaje? Usikubali, hauwezi kukubali tu hivi kwamba kwa sababu ni saumu ikakupeleka kwenye mpaka kukutishia uhai kisha ubakie na saumu. Ukifa utakufa kafiri. Naam, utakuwa umejiua shekh. Utafanyaje? Itabidi utumie chakula kwa sababu ni dharura ambayo imetokea. Kwa hiyo katika jambo yanaweza kuwa ni jambo la kheri, lakini mna shari, kuna mtihani ndani. Naam. Kwa hiyo kila jambo kuna shari ndani, kuna hali fulani ya mabadiliko, na kila mabadiliko kuna utata ambao unaotokea. Lazima mabadiliko yatakuwa na utata utakuwepo. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema mfano wa shari, akasema faman kanat fitratu mina sunna. Uhai tunaendelea, dini tunaendelea, lakini katika dini nayo katika kuna shari ndani. Katika Uislamu kuna shari, na shari ya Uislamu ni bid'a. Shari ya Uislamu bid'a. Kwa nini? Bid'a anaipenda shetani zaidi ya shirki, kwa sababu bid'a asili yake ni vitu ambavyo vimetoka nje kuletwa ndani ya Uislamu, vikafananishwa kama Uislamu. Sasa wakati fulani mtu mnaishi katika sunna vizuri kabisa, waulamaa wazuri, mashekhe wazuri, muda mzuri, Waislamu wanawasikia mashekhe zao, lakini kuna wakati mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya mabadiliko na waletea bid'a katika mji, wanawazuoni sufaha wajuhala, wanazuoni wajinga wasiokuwa na misimamo, wenye kuendeshwa itikadi zao mbovu. Leo yuko kwenye sunna, ingine kesho yuko kwenye Shia, na watu wanapiga mikono. Khairi inakuwa shari na shari inakuwa khairi. Tilka alayamu nudawiluha baina nnas. Yule ambaye atakayefuata sunna akashikamana na sunna amefaulu na ameokoka katika shari, na yule ambaye atakayeanguka katika shari, katika bid'a, ameanguka shari, atakwenda na shari yake. Kwa hiyo huu ndio ulimwengu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumbia binadamu ili tuweze kuishi. Ni nadra sana kwa sasa Waislamu, hasa zama zetu na nchi zetu, kuishi vizuri vile tunavyotaka, lakini almuhimu Waislamu kukubaliana na hali imma za nchi zetu au za uhai wetu, za afya au za familia zetu au za jamii yetu ya Kiislamu, lakini almuhimu kubakia katika sunna na kujifunza Uislamu umetushauria nini katika zama za fitna. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qawmi zalimin. Allahumma la taj'alna fitnatan lil qawmi zalimin wa najjina birahmatika minal qawmi kafirin. Allahumma rabbana ihdina fiman hadaita wa afina fiman afaita wa tawallana fiman tawallaita wa barik lana minal khairi fima a'taita wa qina birahmatika wasrif 'anna sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda 'alayka innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man 'adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita.
Falakal hamdu ala ma qadaita, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaika, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaika. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.